Promover TV, a home of testimonies.
Niliona unyakuo. Maono ya unyakuo huu ni mwendelezo wa kukutana kwangu na Bwana ambaye alinifunulia siri kuhusu unyakuo. Wakati Bwana alipokuja, alinionyesha jinsi bibi harusi atakavyonyakuliwa katika unyakuo. Alinionyesha hivi majuzi kitakachotokea wakati tarumbeta itakapolia. Tarumbeta italiaje? Nini kitatokea siku hiyo mbaya? Maono haya ya unyakuo hayakutokea nilipokufa kwa siku 14, kwa maana wakati wa uzoefu huu wa siku 14 nje ya kaburi, niliona mbingu na kuzimu na nilikuwa karibu kurudi duniani. Bwana akaniambia, Gracia, unaporudi duniani, ukiweza kujitakasa na unapojiweka wakfu na kukimbia dhambi, utaona kitakachotokea. Gracia, unapaswa kukumbuka kuwa nachukia dhambi. Nina mengi ya kufanya nanyi, mambo ya ajabu na ya utukufu, lakini sipendi dhambi. Kaka na dada wapendwa, mara nyingi Bwana anapokuja kwangu, yeye huja kama rafiki na kama baba. Wakati Bwana anapokuja, mara nyingi huniambia, Gracia, sipendi dhambi, na ukiendelea kutenda dhambi, wewe ni mwasi. Mahali patakapotayarishwa kwa ajili yako kuzimu, na sita sita kukuweka hapo ili uelewe kwamba mimi sipendi dhambi. Nimeona utisho wa jehanamu, ndugu. Dhambi inapokuwa katika maisha yako, hutahisi uwepo wa Mungu. Kwa maana Bwana alisema, sipendi dhambi. Huwezi kufikiria jinsi ninavyochukia dhambi. Bwana alisema, Gracia, sasa ninaliondoa kanisa langu kutoka duniani. Katika Biblia nilikuwa nikiwaambia wanafunzi wangu ninakuja, lakini sasa nawaambia nitarudi upesi sana. Mathayo 26 na mstari wa 64, Bwana Yesu akawaambia, wewe umesema, lakini nawaambia, tangu sasa mtamwona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mwenyezi, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndugu, baragumu inaweza kulia wakati wowote na Bwana anaweza kuja wakati wowote kutokea sasa. Anakuja kumchukua bibi harusi wake. Nilikuwa nikizungumza na Bwana na akafanya ishara kwa mkono wake, kama matokeo TV ilionekana. Wakati wowote Bwana anapofanya ishara, kitu hutokea. Skrini ilionekana mbele yetu. Bwana anaweza kusema neno moja na maisha yako yakabadilika milele. Huyu ndiye aina ya Mungu tunayemwabudu. Wakati skrini ilionekana mbele yetu, nilichokiona kwenye skrini kilikuwa cha kutisha sana. Bwana akasema, binti yangu, tazama kitakachotokea duniani, angalia kwa makini. Wakati huo Bwana alipokuwa akizungumza nami, nilisikia sauti ya tarumbeta. Huwezi kufikiria nguvu ya mlio wa tarumbeta hii. Niliposikia mlio huu wa tarumbeta, nilikuwa nikitetemeka, kwa maana ulikuwa mkubwa sana, wenye nguvu na ambao haujawahi kutokea. Mlio wa tarumbeta ulikuwa mkali sana. Wakati tarumbeta ilipokuwa ikilia, kulikuwa na mwitikio wa kimataifa, kwa kuwa dunia ilikuwa ikitetemeka. Kwa kweli, wakati baragumu inapulizwa, niliona dunia imeanza kutetemeka. Dunia ilitikisika kwa sauti ya tarumbeta. Milima, vilima na mabonde vilihamishwa kutoka mahali pao kwa nguvu ya mlipuko huo, na bahari zilihamishwa kutoka kwenye pwani zao. Bwana alipokuja angani, nilisikia bahari ikisema, hatimaye Bwana amekuja. Nilisikia milima ikisema, Bwana amekuja. Ndugu, bahari inaweza kusema kwa maana nilisikia sauti yake. Kila kitu kiliharibika wakati tarumbeta ilipolia. Kulikuwa na matetemeko ya ardhi kila mahali ulimwenguni. Sehemu ya mwisho ya dunia ilijua kwamba Bwana alikuwa amekuja, kwa kila kitu kilitangaza kurudi kwa Bwana. Kuna kifo leo duniani kote, Lakini Bwana aliporudi, niliona kwamba kulikuwa na majanga ya asili na ajali zinazotokea kwa kiwango cha kimataifa, lakini niliona kwamba hakuna mtu aliyekufa na ajali hizi na maafa, kwa maana siku ile Bwana atakapokuja, kifo kitawakimbia wanadamu. Wakati tarumbeta ikilia katika pembe nne za dunia, niliona ndege zikianguka kila mahali. Kwa mshangao wangu, hakuna aliyekufa katika ajali hizi za ndege kwa sababu kifo kilikimbia wanadamu. Kulikuwa na ajali kila mahali. Nilijua kwamba jambo fulani baya na la kutisha lilikuwa likitokea ulimwenguni kote. Ilikuwa isiyo ya kifani katika mshtuko na hofu kubwa. Bwana akaniambia, Gracia, kama nilivyosema hapo awali, wakati unyakuo utakapotokea, kila kitu duniani kitatangaza kurudi kwangu. Ukichukua simu yako ili kumpigia mtu yoyote, utakachokiona ni ujumbe unaokuambia Bwana Yesu Kristo amerudi. Unapofungua TV ili kutazama siku hiyo, kila kitu utakachokiona kwenye TV kitakuwa ujumbe, Bwana Yesu Kristo amekuja. Unapoenda Facebook, Twitter na majukwaa mengine ya mitandao ya kijamii, hutaona rafiki yako na wasifu wako. Utaona ujumbe, Bwana Yesu Kristo amerudi. Kwa maana kila kitu duniani kitatangaza kwamba Bwana Yesu Kristo amekuja. Ufunuo mlango wa kwanza na mstari wa 7. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na wale waliomchoma watamwona, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Hata hivyo, amen. Nilikuwa nikitazama filamu wakati Bwana alinionyesha makaburi. Biblia ni kweli sana, maana niliona makaburi yakifunguliwa na wafu wakifufuka. Wafu walifufuka na kuvikwa miili mipya ya utukufu. Niliona mifupa ikiinuka na kupokea miili mipya na ikapanda angani. Wote walikuwa wakiruka kuelekea angani na makaburi yao yaliachwa tupu. Danieli 12 na mstari wa 2. Na wengi na hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa 16, kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Baada ya makaburi, nilianza kuiona dunia jinsi watu walivyoinuka. Biblia inasema kwamba tutanyakuliwa na tutafufuka. Niliona kwamba dunia yote ilikuwa katika machafuko na kulikuwa na shida kila mahali. Nilisikia wasioamini wakisema, hawa Wakristo walikuwa sahihi kwa kuwa Bwana Yesu Kristo amerudi. Niliona kwenye soko ambalo watu walikuwa wakiuza, nikaona watu wakinyanyuka angani. Niliona kwamba walikuwa wamepata miili mipya. Biblia inasema tutabadilishwa. Wale waliokuwa wazee walikuwa vijana tena. Athari zote za uzee zilipotea. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 na mstari wa 52. Kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, kwa maana tarumbeta italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi sote tutabadilishwa. Bwana alisema, hakuna mtu atakayefufuka na alama za uzee, kwa maana watakuwa wamevaa ujana na kutokufa. Nilimwona mwanamke aliyekuwa akiuza na mteja alimpa pesa, lakini alipokaribia kumpa mteja bidhaa hiyo, yule wa pili alianza kuinuka na akapata mwili mpya na nguo mpya, kwani nguo zake za kidunia ziliachwa chini. Katika soko hili watu walikuwa wakipanda na kuacha bidhaa zao. Niliona wauzaji na wanunuzi wakiangalia walipokuwa wakipaa hewani. Kisha Bwana akaanza kunionyesha makanisa. Kinachosikitisha ni kwamba niliona kanisa kubwa likiwa na umati wa watu, lakini ni mvulana wa miaka 12 pekee ndiye alifanikiwa kunyakuliwa. Bwana akasema, binti yangu, unaona watu hao wote kanisani na wachungaji wao wamekosa unyakuo. Wanafikiri wao ni Wakristo lakini wameachwa nyuma.
Kisha nikamwona Bwana akanipeleka kwenye kanisa lingine ambako nilimwona mchungaji akihubiri. Ghafla nguo zake zikaanguka. Hakuwepo. Alikuwa amekwenda katikati ya mahubiri. Hii itakuwa siku tukufu na isiyo na kifani kwa wale ambao watapanda angani kukutana na Bwana. Itakuwa siku kuu na ajabu kwa wale ambao tumejitayarisha kukutana na Mwalimu. Katika kanisa lingine niliona sehemu ya kanisa imekwisha na sehemu imeachwa nyuma. Niliona watu kando na marafiki zao waliotoweka mbele yao. Kumbuka, hatutanyakuliwa kwa pamoja bali mmoja mmoja. Ni wale ambao wamejitayarisha ambao watanyakuliwa katika unyakuo. Niliona watu wakiruka walipoona marafiki na wapenzi wao wakitoweka. Watu walijaribu kuruka, lakini walishindwa kuelewa kwamba si kwa nguvu bali kwa Roho Mtakatifu. Zekaria 4 mstari wa 6 inasema, akajibu akawaambia akisema, hili ndilo neno la Bwana wa Zerubabel, kusema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Watu hao walishindwa na sheria ya uvutano. Walijaribu sana kuruka, lakini hakuna ambacho angeweza kufanya kwa nguvu zao wenyewe. Kisha nikaona wanandoa juu ya kitanda wamelala. Bibi huyo alichukuliwa na mumewe akabaki peke yake kitandani. Niliona mwanamume anasogeza mkono wake ili amguse mkewe, lakini hakuwepo. Alipoona hayupo kitandani, akaenda kuangalia jikoni, lakini hakuwepo. Alichungulia bafuni na sebuleni, lakini tayari alikuwa amenyakuliwa. Luka 17 na mstari wa 34, nawaambia usiku huu watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Bwana alisema, hata kama umeoa, yote yanahusu maandalizi. Ikiwa mwanamume na mwanamke wako tayari, watasimama kwa sauti ya tarumbeta. Vinginevyo mmoja atakwenda na mwingine ataachwa. Nilikuwa nikitazama na nikaona familia kwenye meza. Watoto, baba na mama walikuwa wakila. Mara nikamwona mama na watoto wakitoweka na baba akabaki pale mezani. Hii ilikuwa ya kutisha sana. Ndipo nikaona wajawazito waliopoteza mimba kwa ajili ya watoto wao kunyakuliwa. Wamama hao walikuwa wakigusa ujauzito wao, lakini watoto walikuwa wamekwenda. Nilimwona mwanamke ambaye alipoteza mtoto kwa sababu alikuwa amepaa hewani. Ndipo nikaona yule mwanamke naye ameshikwa kwenye unyakuo na akamfuata mtoto wake angani. Kulikuwa na kila aina ya kina mama ambao walipoteza ujauzito wao, lakini hawakuweza kuinuka kujiunga na watoto wao ambao wamekwenda. Mwenyezi Mungu akasema, tarumbeta itakapolia, watoto wote wachanga, wote ambao hawajafikisha umri wa kuwajibika watafufuliwa. Mathayo 19 na mstari wa 14, Bwana Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ilikuwa ya kustaajabisha. Kisha Bwana akanionyesha hospitali, wagonjwa walikuwa wakipanda hewani, na nikaona katika watoto wazazi hutoweka na kupanda. Wakunga walikuwa wakitafuta watoto waliotoweka, na nikaona pale kitalu watoto wote wametoweka. Nikaona wakunga wakimsaidia yule mama aliyejifungua, na walikuwa wakimwomba asukume mtoto aliyekuwa anakaribia kutoka. Na wakati namsukuma mtoto nje, mtoto mchanga alitoweka, kwa maana alinyakuliwa. Watoto wote wachanga wote walitoweka. Ndipo nashangaa kama unajiandaa kwa siku hii. Je, uko tayari kwa tarumbeta? Angalia tu maisha yako na uchunguze maisha yako. Kisha Bwana akaanza kunionyesha makanisa mengi. Niliona kanisa ambalo kulikuwa na harusi. Bibi harusi alikuwa akicheza, na alipofika kwa mumewe aliona mtu wake akitoweka mbele yake. Kanisa lingine nilimwona mchungaji akibariki harusi. Bwana harusi alikuwa tayari amevaa pete. Ilikuwa zamu ya bibi harusi kumvisha pete. Na aliponyoosha mkono wake kwa pete, mtu huyu alitoweka. Bwana alisema, Kunyakuliwa hakuhusu uchumba, ni kuhusu maandalizi. Nilikuwa nikitazama na nilikuwa nalia, sikujua ya kwamba hivi ndivyo watakavyochukuliwa katika unyakuo. Niliona waumini wakitembea pamoja barabarani na ghafla mmoja akachukuliwa, mwingine akaachwa. Niliona waumini walikuwa wameachwa nyuma na Biblia zao walikuwa wamezibana kifuani. Wengi wao walianza kusoma Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo. Bwana alisema, kwa kuwa Roho wa Mungu ataondolewa duniani, huo hautakuwa Ukristo. Unaweza kusoma Biblia kadri unavyotaka. Roho ya uvuvio haitakuwepo kama leo. Hakutakuwa na faraja, watu watalia, lakini hakutakuwa na faraja. Watakuwa na wasiwasi. Katika ulimwenguni mote kulikuwa na kelele kila mahali. Kisha nikamwona ndugu mmoja alikuwa akikimbilia kwenye nyumba ya mshiriki wa kanisa lake. Alipofika mahali hapo, alimuuliza jirani, "Je, umemwona ndugu yetu wa kanisani?" Wakamjibu, "Ndugu, tumezidiwa nguvu. Alikuwa hapa akizungumza nasi wakati ghafla alibadilishwa na kuanza kuinuka, akaenda angani. Tumemwona akiinuka mbele yetu." Ndugu huyo aliposikia hadithi hiyo, alishika kichwa na kuanza kulia. Nilipotazama nikaona kwamba waamini walioachwa nyuma wameunganishwa katika maombi kuliko hapo awali. Walikuwa wamoja, walikuwa wakifarijiana. Niliwasikia wakisema, tarumbeta italia kwa mara ya pili. Mara moja Bwana akaniambia, tarumbeta haitalia mara mbili. Tarumbeta tayari ikilia, haitalia tena kwa mara ya pili. Bwana alisema, watu hao walioachwa nyuma watalipa wokovu wao kwa damu yao, na damu yangu haipatikani tena katika ulimwengu. Sadaka yangu msalabani si halali baada ya unyakuo, na damu yangu haitaokoa watu baada ya unyakuo wa kanisa langu. Liambie ulimwengu nilichofanya pale msalabani ni halali sasa, kwa maana huu ni wakati wa neema. Unaposhindwa kujitayarisha na ukaachwa nyuma, juu ya msalaba wangu hautakuwa na uhalali. Watu watalipa wokovu wao, kwa maana ufalme wa ulimwengu huu utakuwa ule wa mpinga Kristo. Ndugu, kulikuwa na ukiwa kwa kiwango cha kimataifa, naye Bwana akasema, watu wote wa ulimwengu watakuwa kitu kimoja baada ya unyakuo. Hii itakuwa nchi au bara, kwa watu wote watakuwa moja chini ya serikali moja. Bwana alianza kunionyesha mahali ambapo waumini walikuwa wamekusanyika katika makanisa mbalimbali. Niliwaona wameachwa nyuma. Walikuwa wakikaa kabisa kanisani. Walikuwa na umoja na wamerekebisha maisha yao. Walikuwa makini sana na Bwana na kudumu katika maombi. Nilisikia ukimwomba Bwana aruhusu tarumbeta ipige kwa mara ya pili, lakini Bwana aliweka wazi kuwa tarumbeta haipigwi kwa mara ya pili. Nilitokwa na machozi kwa ajili ya watu hawa wote na matukio yanayotokea duniani. Ndugu, kulikuwa na ukiwa katika ulimwengu baada ya unyakuo. Kwa hakika niliona waumini walioachwa wakipiga wachungaji wao. Bwana alisema, manabii wengi wa uongo watafichuliwa kwa sauti ya tarumbeta. Niliona waumini wakiwakimbiza wachungaji kwa fimbo, mapanga na vyombo vyenye ncha kali ili kuwapiga. Niliona kundi la waumini waliomkamata mchungaji wao na kuanza kumpiga. Wakamwambia, umeshindwa kutupa mafundisho sahihi ili tuweze kufufuka. Umepoteza nafsi zetu kwa mafundisho yasiyo na maana. Unapaswa kutufundisha kutubu na kuishi maisha ya haki ili tuweze kunaswa katika unyakuo, lakini haukutufundisha mambo ya muhimu. Niliona kwamba mchungaji alipigwa sana. Mchungaji akasema, sote tumeachwa nyuma, hata ukinipiga hakuna atakayeinuka. Hakuna maana. Mchungaji akasema, hata hivyo sikukulazimisha kuja kanisani kwangu. Ni kanisa langu mwenyewe. Kama ulifikiri siko serious, kwa nini ulikaa? Ulipaswa kuondoka. Kwa kweli waumini hawa walikuwa ni wazururaji wa kiroho wakihama kutoka kanisa moja hadi jingine kutafuta manabii wa uongo. Siku hiyo manabii hao watawaambia washiriki wao, sikuwalazimisha kamwe kuwa katika kanisa langu na mmeteseka kwa sababu ya kutangatanga. Kisha nikaona kundi lingine la waumini wakimkimbiza mchungaji wao aliyekuwa akikimbia. Walipomkamata kasisi akauliza, kwa nini mnanifukuza? Nilikufundisha kila kitu nilichojifunza katika shule ya theolojia. Nilikupa ujuzi wote nilioupata katika shule ya Biblia. Bwana alisema, wanatheolojia wengi watakosa unyakuo. Wanafundisha mambo ambayo sikuyapendekeza na hawataisikia sauti ya tarumbeta. Kisha Bwana akanionyesha kanisa wakati tarumbeta ilipolia. Palikuwa na tetemeko la dunia na ardhi ikafunguka ndani ya kanisa. Watu waliona hirizi ambayo nabii wa uongo alikuwa ameizika chini ya kanisa. Bwana akasema, nitafichua manabii wa uongo wakati tarumbeta itakapolia. Kisha Bwana akanionyesha kanisa lingine ambapo nabii wa uongo alikuwa amezika ng'ombe chini ya kanisa, na ng'ombe alikuwa akioza, na idadi ya minyoo iliyotoka kwa ng'ombe ilipaswa kuwa idadi ya wanachama wake. Bwana alisema, manabii wengi wa uongo wanawavuta umati kwenda kuzimu. Manabii wengi wa uongo wamegeuza makanisa yao kuwa mitego ya uchawi. Watu wanaokuja kwenye makanisa yao wanashikwa na utando wa buibui wa uchawi. Wakati watu wanajiunga na kanisa la nabii wa uongo, wanakuwa kama watumwa na wanasema ndiyo kwa lolote wanaloambiwa na nabii huyo wa uongo. Niliona kwamba manabii na wachungaji wa uongo walipigwa kama wahalifu na waumini, na ilikuwa ni chungu. Ilikuwa ni wakati wa ukiwa. Kwa kanisa lilichukuliwa na watakatifu walinyakuliwa, kwamba maisha mapya yameanza duniani bila kanisa na bila Roho Mtakatifu. Huu ni ulimwengu usio na kifo, kwa kuwa kifo kitakimbia wanadamu. Ulimwengu wote ulijua kuwa jambo ambalo halijawahi kutokea limetokea ulimwenguni na hapata kuwa sawa tena. Ubinadamu uliachwa bila Mungu, bila neno, bila Roho Mtakatifu. Na kwa bahati mbaya kulikuwa na uamusho katika matokeo ya unyakuo. Watu walikimbilia makanisani kusali, lakini wakati wa neema tayari ulikuwa umekwisha. Watu hawa walipaswa kulipa kwa damu zao. Watastahimili mateso mikononi mwa mpinga Kristo na nabii wa uongo. Niliona makanisa yalikuwa yamejaa watu walikuwa wakiomba na kumtoa shetani, na makanisa haya yalikuwa yakihubiri kwamba baragumu ya pili italia na wanaimarisha na wao kwa wao. Kulikuwa na makanisa kila mahali baada ya unyakuo. Na niliona kwamba makafiri wengi waliotoa maisha yao kwa Kristo na walijiunga na makanisa haya yote yalikuwa yakingojea tarumbeta ya pili. Niliwaona hawa wasioamini wakisema, wako wapi waponyaji roho na wainjilisti waliokuwa wakituhubiria kila wakati? Wameenda wapi? Kwa kweli walikuwa tayari wamekwenda. Na hii ilikuwa dunia bila roho wa Mungu. Huu ulikuwa ukiwa. Ndugu, huu ulikuwa ni ushuhuda kuhusu unyakuo. Jitayarishe kukutana na Mungu wako. Amen. Asante sana kwa kusikiliza ushuhuda huu. Kwa ushauri wa kiroho na kama unahitaji injili ya utakatifu, basi karibu katika Kanisa Takatifu la Mungu, Tegeta, Dar es Salaam. Mungu akubariki.
Promover TV, a home of testimonies.